Kupata sehemu ambayo tunaweza tukaoneshwa uwezo wake kama hivi ni jambo zuri sana, na ndio maana tunasema kama kiwanda cha Bongo Flava kitakuwa hakizalishi
Ah, sana.
Yeah.
kinakufa. Kiwanda chochote kama kifanya uzalishaji kina dedi.
Ah, hapana.
Kwa sisi kiwanda chetu cha Bongo Flava
Yeah, kweli.
Ah.
lazima kiizalishe vijana kama hawa, kwa sababu hawa ndio wanakuja kuishika Bongo Flava miaka ya baadaye.
Yeah, man.
Yeah.
Wanapokezana.
Wanapokezana. Sasa wewe mbona hutaki kutoa kijiti?
Ah, mimi jamani, mimi nakiachaga.
Mtafute Sepewis hapo mwingine.
Mimi naendaga zangu Madubai, Omani jamani.
Nimekubali. Mama, karibu sana bwana.
Eh bana, asante sana
Hey.
Nimefurahi kukuona.
brother Dula. Asante sana, asante sana.
Nikiita Mark bila kumalizia jina la pili inanikumbusha brother yangu Makafamoa.
Eh. Eh.
Naye pia alifanya mabala yake.
Mimi nalikumbusha Mark nani yule?
Nani?
Mark Simba yule.
Du. Umetisha.
Sasa si legend kidogo.
Mac Voice, FNL Friday Live. So far so good, mambo yanaendaje?
Eh.
Hem, niambie mzee wangu, sababu raia wameshakupokea, mabadiliko unayaona, nini kinaendelea, impact ikoje?
Oh yeah.
Hem, share na sisi.
Da, kikweli nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu watu wananisupport. Kikweli nisiposhukuru nitakuwa ni muongo na nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kwa sababu mimi pia mapokeo ambayo wamenipokea nao sikutegemea. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana na pia waendelee kunisupport sana, ninaomba pia wasiache kunisupport.
Safi sana.
Yeah.
Unaona kuna baadhi ya watu wanaenda kwenye lebo kama hizi, tunaona picha picha, tunakaa kaa pale muda kidogo, mpaka tunaulizana mbona hatoki, mbona hivi, lakini bwana mkubwa hapa imekuwa pup, ni kama ghafla sana.
Mbona toki, mbona toki? Mwendo.
Ulikuwa pale kwa muda ama nini kilitokea? Mtupe story behind.
Muda ulikuwepo, japo siwezi kutaja kusema ni miaka mingapi au siku ngapi, lakini unajua mpaka unaanza kufanya kazi unampelekea bosi azisikize, azipitishe, pia mwanze kushoot, mwanze tena process za katika uchaguaji ngoma tena, yani kwa ni muda mwingi sana, kuchunguza pia tabia.
Sure. Hapo ndo patamu hapo. Hapo shikamoo nyingi.
Kwa hiyo
Hapo hapo lazima kaka nyingi za kutosha.
Kaka kibao hapo.
Eh.
Hayako akuendee, kwani shida iko wapi bwana eti?
Eh.
Kwanza si ndio utaratibu ulivyo.
Eh. Eh.
Lakini kama utakumbuka vizuri Sepewi, wakati Next Level inatambulishwa, ilitambulishwa na vijana tuliwaona.
Naam.
Kama niko sahihi, kuna wasanii walionekana wakati ile ni
hamna, sio sanii,
Hamna, ni hawa walipiga picha.
nani walikuwa?
Mpe manager bana ashike kisemea bana.
mameneja.
Manager naye.
Basi nikajua ni wasanii wametambulishwa, ndio maana nikasema mbona kama Maka amepita hivi juu kwa juu.
Eh bwana, naomba kinywaji cha
Wale alikuwa ni CEO Rayvanny, nilikuwepo mimi, afu alikuwepo meneja wa Next Level na director Iris Mzava ambaye ndo director wa Rayvanny pamoja na
Aha. Kwa hiyo huyu ni msanii wa kwanza kabisa.
Direct.
huyu ndo msanii wa kwanza.
Hapakuwa na msanii before Next Level zaidi ya Rayvanny mwenyewe.
Hata walopostiwa sio wasanii. Yes.
Na mpaka sasa umefika wasanii wangapi?
Wapo wengi, tusubiri muda ukifika wataonekana, lakini wapo wengi.
Sawa, tunamsubiri na wa kike ili vitu vibalance.
Hakika eh?
Mkianza na ngo zenu ziende vizuri, si ndio?
Naam. Lakini bwana mimi bwana nimependezwa bwana.
Nani?
Bwana mazako anaendeleaje bwana? Shule. Mamako Paula. Mamake si Paula huyo.
Ndio safi.
Kama kanajua shule anaendeleaje?
Umenikumbusha.
Je, mama zaka anawasiliana na mtoto wako semester ya kwanza. Mambo ya kustafu.
Sepenga bwana. Anasoma. Anasoma vizuri.
Anaendelea vizuri na masomo.
Sana.
Maana bwana babako naye kamisi usiku kaandika miss you my wife. Nika unamchanganya mtoto atashindwa kusoma huko.
WCB pale Diamond wanamuita Biggie.
Yeah.
Next Level Rayvanny anaitwaje?
Mimi pia namuita Big.
Naye Biggie pia eh?
Big.
Shidi alikuja hapa akasema Harmonize naye pale anaitwa Biggie.
Akasema bigi hatari.
Kuna siri kwenye Biggie.
Hiyo bigi.
Jitahidi uitwe Biggie mdogo wangu.
Yani hiyo inabidi nitafute hela kwa sababu perfume haipimwi. Perfume haipimwagi.
Mwenge hapo watu wanapima perfume bana.
Tafuta hela mkubwa, perfume haipimwi.
Haipimwi vipi sasa? Kuna mils 500, mils ngapi?
Perfume kutoka kiwanja kila mita zile zile.
Bana, chupa ilo hapo, Mac Voice.
Oh yeah.
Hiyo video imefanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Oh yeah. Na baada ya kusikia kwamba imefanya kwa Dar es Salaam na ni director wa video ni yule yule, anastahili kupewa gari alopewa na nani Eric anastahili kupewa gari.
Nani? Oh yeah.
Alipatiwa gari kwenye sherehe yake ya kuzaliwa.
Ndio.
Sasa meneja asogeze mbele birthday yake naye atapewa gari mwakani.
Kama zinaongozana vitakuwa tatizo kidogo.
Zitoke mbili tena. Jamaa. Bwana.
Wewe birthday yako jana lakini
Bwana mimi sijapewa lolote na staki. Kwa sababu kila siku mimi nazaliwa tu.
umepewa maumivu tu. Hatari sana. Ulikuwa unataka kusema?
Kazi nzuri bwana, chupa la kwenda nini. Hivi kuna wale watu ambao ushafanya nao kazi kipindi hicho haupo kwenye management na ambao sasa hivi wanaachia kazi zao kwa ambao walifanya nao kipindi kile.
Sawa.
Hapo inakaeje kisheria?
Kwa maana ipi? Mimi oh.
Yeye anaelewa.
Umemuelewa?
Yaani nimemuelewa.
Tunaomba jibu mzee wangu.
Usielewa alikuhusu.
Asante. Ehe.
Unajua niseme tu kwamba lazima unawe na uongozi, sababu mimi sasa hivi na uongozi na kazi yote ambayo inatoka lazima uongozi ujue. Kwa hiyo ikitokea mtu ametoa kazi nje ya uongozi, manake ametoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kazi ili iende lazima tu support sisi. Ina maana ukitoa nje na uongozi sitaiacha.
Yeah.
Yeah.
Maana mwingine afanya kazi na maka.
Bana.